Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Oktoba 3, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza kwa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea leo Oktoba 3 kwa michezo mitatu. Mchezo wa kwanza wagosi wa Kaya Coastal Union kwa mara ya kwanza watacheza katika uwanja wao wa nyumbani wa Mkwakwani msimu huu wakiumana na Wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni. Mchezo wa pili ni maafande wa Ruvu Shooting watacheza dhidi ya mabingwa watetezi klabu ya Yanga, mchezo utakaopigwa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam majira ya saa 12 na robo jioni. Na mchezo wa tatu matajiri wa Mzizima Azam FC baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons leo atakuwa nyumbani Azam Complex Chamazi kuumana na Singida Big Stars saa 2 na robo usiku. Na hapo jana klabu ya Simba ilipanda kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Ligi ya soka nchini Indonesia imesimamishwa kwa wiki moja baada ya mashabiki takriban 127 kufariki dunia na wengine 180 kujeruhiwa baada ya kutokea vurugu za mashabiki wa timu mahasimu nchini humo Arema FC na Persebaya Surabaya. Arema FC walipoteza mchezo huo kwa magoli 3-2, kitendo kilichofanya mashabiki hao kuvamia uwanja na kuanzisha vurugu. Polisi walirusha mabomu ya machozi ili kuwatawanya mashabiki na kuanza kukimbilia geti la kutokea ambapo wengi walianguka chini na kuanza kukanyagana. Na hili ndio janga kubwa na baya zaidi kutokea katika historia ya mchezo wa soka duniani, na shirikisho la soka duniani FIFA huwa haliruhusu askari wa serikali kutumia mabomu ya machozi wakiwa uwanjani. Hivyo Rais Joko Widodo amesitisha mechi zote nchini humo na kuagiza uchunguzi ufanyike kutokana na tukio hilo. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza klabu ya TP Mazembe imetoa taji la ligi ya mabingwa Afrika mara ngapi? Na jibu ni TP Mazembe imetoa taji la ligi ya mabingwa Afrika mara 5 mwaka 1967, 1968, 2009, 2010 na 2015. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Hamis Maulid, Dickson Sanga na Kenan. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Ghana ilifika hatua ya robo fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 chini ya kocha gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Manchester City Erling Braut Haaland amekuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya ligi kuu ya England kufunga hat-tricks katika michezo mitatu mfululizo ya uwanja wao wa nyumbani baada ya kufunga magoli matatu kwenye ushindi wa magoli 6-3 dhidi ya mahasimu wao Manchester United. Haaland sasa amefikisha hat-tricks tatu baada ya michezo 8 tu ya ligi kuu ya EPL, akifikia rekodi ya Cristiano Ronaldo dos Santos mwenye hat-tricks tatu za ligi kuu ya England hadi sasa, ambaye jana aliishia kuitazama dabi ya Manchester akiwa jukwani. Na kinda wa Manchester City Phil Foden amevunja rekodi iliyowekwa na Lionel Messi La Pulga ya kufunga magoli 50 akiwa na umri mdogo zaidi chini ya kocha Pep Guardiola baada ya kufunga hat-tricks akiwa na umri wa miaka 22 na siku 127 hapo jana. Na kunako Formula 1, dereva mbio za magari ya Formula 1 Sergio Perez wa kambi ya Red Bull ameshinda mbio za Singapore Grand Prix, huku dereva mwenzake wa Red Bull Max Verstappen akimaliza katika nafasi ya 7. Dereva wa kambi ya Ferrari Charles Leclerc amemaliza katika nafasi ya pili na mwenzake Carlos Sainz akimaliza katika nafasi ya 3. Kwa matokeo hayo, sasa Max Verstappen atasubiri hadi mbio za Japan Grand Prix na USA Grand Prix. Kama atashinda mbio hizo, basi anaweza kutangazwa mshindi mapema kabla ya mbio za Mexico, Brazil pamoja na Abu Dhabi. Upande wa touchline leo tuko na mshindi wa kwanza wa EA Radio Fantasy League wa mwezi Septemba baada ya kukabidhiwa zawadi zake chini ya udhamini wa DStv Tanzania.
Ni umejiunga msimu huu au ulisha kuwepo nyuma ukicheza EA Radio Fantasy League?
Basi nimecheza miaka mingi, ila EA Radio Fantasy Premier League nimeanza misimu kama mitatu iliyopita. Na of course kwa mwaka huu nikasema kidogo naongeza nguvu nichukue zawadi. Ndio.
Labda zilipigwa game mbili tu, lakini umeweza kuibuka kuwa mshindi. Labda ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa special ambacho ulikitumia ambao ukaweza kuibuka mshindi? Kuna wachezaji au kuna zile card zile ambazo ulizicheza, chips, zile chips?
Yeah. Of course kwa game week mbili hizi, game week ya pili of course nilitumia chip ya free hit. Yeah, free hit hiyo unapanga kikosi cha round hiyo peke yake, alafu baada ya round nyingine kinakuja kikosi kingine. Yeah, of course kuna wachezaji ambao wamenisaidia, kuna Son na Saliba. Yaani hao ndio wametoa mchango mkubwa sana kupata point nyingi round hii.
Na Leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.